Kawaida tunazungumza habari ya dalili za siku za mwisho. Mchana tuliendelea kuzungumza dhambi ya kiburi inavyoweza kuathiri maisha yetu ya kiroho na vile ilivyo dalili ya siku za mwisho, lakini pia inavyoweza kudidimiza hali ya Ukristo wetu. Kiburi kinaweza kikatuondoa katika kutambua uweza na uwezo wa Mungu katikati ya maisha yetu, lakini kinaweza kutudidimiza na kutufumba macho tusitambue utendaji kazi wa Mungu na mibaraka inayotuzunguka na namna anavyotushughulikia. Lakini atukuzwe Mungu, maana tuliungama sote pamoja tukamwambia Mungu atuhurumie katika kushindwa kwetu, na tunaziamini fadhili zake ya kwamba ametushughulikia na kama ni msamaha wake tumeupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tutazungumza pia habari ya dalili nyingine ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Tumezungumza dalili mbalimbali, lakini jioni ya leo nataka tuongee dalili ambazo zinasumbua sana. Dalili hii inasumbua mno na imetulamba wengi. Ukizungumza kule kwa mabalozi walioko duniani wanasema kimekulamba. Nilikuwa ninafanya tafiti ndogo tu kwamba kuna madhehebu mangapi duniani. Nilikuwa nafanya tafiti ya madhehebu ya Kikristo na madhehebu ya Kiislamu. Kwenye upande wa madhehebu ya Kikristo mpaka sasa yanayojulikana kwa mafurushi yake na yaliyosajiliwa kabisa duniani tuna madhehebu 45,000. Haya ni yale ambayo yamesajiliwa rasmi, wacha yale matawi madogo madogo. Research zinasema inaweza yakiunganishwa pamoja inaweza kufika hata 100,000. Haya ni madhehebu ya Kikristo. Ya Kiislamu kwa mafurushi yake yako madhehebu matatu, ingawaje na yenyewe yana matawi madogo madogo. Ninazungumzia mojawapo ya dalili za siku za mwisho, manabii wa uongo. Manabii wa nini jamani? Kama dalili ya siku za nini? Za mwisho. Wacha tusome kidogo katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 7:15 inasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Lakini Mathayo 24:11, manabii wengi wa uongo watatokea duniani na kuwadanganya wengi. 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa kitabu cha Mark 13:22, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Hata hao wateule. Katika Petro wa pili 2:1, lakini kuliondokea manabii wa uongo. Kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa uwerevu uzushi wa kupoteza, wakimkana Bwana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Yohana wa kwanza 4:1, ninapofikia mwisho wa kunukuu. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizi roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Ishara mojawapo ya siku za mwisho ni ishara ya manabii wa uongo. Katikati ya ulimwengu uliochanganyikiwa sana, watu wengine kwa kutafuta faida binafsi Wamelitumia jina la Yesu kama biashara yao makini sana inayowaingizia kipato na faida, lakini pia wametumia shida na matatizo ya watu kama mtaji mkubwa sana wa kibiashara katika maisha yao. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, Biblia inasema zijaribuni roho mjue kama zinatokana na Mungu au la, maana manabii wengi wa uongo wamekuwepo duniani katika nyakati hizi. Anasema wengine watawaambia yuko porini msitoke, yuko jangwani msiende. Maana kama umeme unavyoonekana mashariki ukaonekana magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wapendwa, anasema na manabii wengi watatokea duniani, anasema watawadanganya yamkini hata walio wateule. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi ameingiza magonjwa kwenye miili ya watu, na kwa sababu kuna mateso, na tutajifunza maradhi kama dalili ya siku za mwisho. Kwa kuwa maradhi yamekuwepo duniani kwa watu wengi, Ibilisi ametumia nyenzo ya unabii wa uongo kutengeneza mazingira ya kama kutoa msa. Simama kama kuhani ya nyumba mwanamume. Kadri unavyoyumba kwenye ukuhani wako, mwenzako anachepuka, anaenda mahali, anapewa chumvi, anaambiwa hii hapa, ukimpa mume wako atakusikiliza. Na wakati huo huo anayempatia chumvi anajitambulisha kama nabii wa Bwana. Yaani si ajabu umekaa hapo umelishwa chumvi ya kwa Mwamposa. Yaani si ajabu umekaa hapa kuna maji. Na kwa sababu wanawake ndio wapishi, akija amechanganya kwenye mboga, kwani wewe utajua? Akija amechanganyia kwenye maji ya kunywa, kwani wewe utajua? Mwisho anahamishia mapepo nyumbani, mambo hayaendi kwa sababu tu amedanganywa. Nataka nikwambie, fumbua macho. Yaani ngoja nikwambie rafiki, hakuna ambacho Mungu wa mbinguni hakutupatia kama zawadi wala maelekezo sisi Waadventista wa Sabato yatupasayo kutenda yamewekwa dhahiri. Kila kinachotuhusu kimewekwa wazi katikati yetu, hakuna kilichojificha, hakuna. Biblia inasema waende kwa sheria na ushuhuda, kwa mujibu wa Isaya 8:20. Kama hawasemi sawasawa na neno hilo, kwao hakuna asubuhi. Na wewe unajua kabisa kwamba huyu anayejiita baba, huyu anayejiita mtumishi ni mvunja sheria ya Mungu. Na kama ni mvunja sheria ya Mungu, ndiye wewe unaenda kwake. Wewe ambaye unaijua sheria, wewe ndiye unaenda kwake na kutaka msaada. Wakati kwa mujibu wa kitabu cha Methali anasema yeye aigeuzaye sheria yangu, yeye aigeuzaye sikio asisikie sheria, sala zake ni chukizo. Na wewe kwa yule ambaye Mungu amesema sala zake ni chukizo, kwa miguu yako miwili, na saa hiyo unamwaga mwanaume mfika dua Dar es Salaam kidogo ni akevia bana. Ukifika kwa kuwa mtoto naye hana misingi, ndiye anayekuchochea mama nzo njoo. Ukija na kupeleka unarudi na tumaji, unahamishia mapepo nyumbani. Wapendwa, lazima tuwe makini na jambo hili. Manabii wengi wa uongo wamekuwepo duniani nyakati hizi. Natamani mtumishi wa Mungu Pastor Temba, hebu tuambie, wacha tu tusaidiane kuongea na hadhira hii. Pastor, unawezaje kumwambia mtu anayesema nimeenda kwa baba kule Dar es Salaam Tanganyika Peka, na kwa kweli hali yangu naendelea vizuri, Muadventista Msabato, karibu.
Huyo atakuwa amempata baba mwingine ambaye sio Mungu wa mbinguni.
Kwa sababu katika kitabu cha Isaya sura ya 20, sura ya 8 fungu la 20 nasema, waenende kwa sheria na ushuhuda, wasiposema sawasawa na neno hili, bila shaka hapana asubuhi. Kwa hiyo ninaweza nikasema kuna watu ambao wanahangaika na maslahi na kumpoteza Mungu. Kwa Mwadventista Msabato anapokea muhuri wa Mungu katika paji lake la uso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba ubongo wa mbele ndio unaopokea. Kwa hiyo moyoni mwako unajua kabisa Mungu ndiye Mungu Bwana wa Sabato, lakini kwa sababu ya maslahi unaenda unapokea alama ya mnyama kwenye mkono, na Mungu anasema huwezi kuwatumikia mabwana wangapi? Sijakwambia kwamba unaipokea, lakini kadiri utakavyoendelea kushindwa kumpa Mungu ibada, ukaenda kumpa Mwamposa ibada ili kwamba upate baraka, ni kana kwamba huyu Mungu wako, Mungu wa Sabato, hana uwezo wa kukubariki, na hivyo Mungu anakuacha. Kwa hiyo Wasabato wengi wanamfahamu Mungu kwa akili zao, lakini kwa sababu ya maslahi wanajikuta wanapotea kwenda kutafuta miujiza, ni baraka na utajiri, kwa sababu hawa wahubiri habari ya wokovu, wanahubiri habari ya dunia hii, utajiri wa dunia hii. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni bora ufe kuliko mkosee Mungu wa mbinguni kwa kumchanganya na miungu wengine.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki sana. Kuna kauli nzito ambayo ameitoa mtumishi wa Mungu, anasema bora ufe kuliko kumchanganya Mungu na miungu mingine. Hata hivyo maisha haya ambayo unayatetemekea, mbona ni ya muda mfupi tu? Mbona wote hapa tu kifo kinatungoja? Mbona tu kama Yesu Kristo atakawia kidogo, mbona sisi sote tutakuwa tumezeeka na tutakuwa tumekufa? Mbona tu sisi sote tulioko hapa ikifika miaka 50 ijayo, zaidi ya asilimia 75 kwa sote tulioko hapa tutakuwa tumeshapoteza maisha. Walikuwepo watu wa zamani, walilala mauti, wamesubiri asubuhi njema. Unahofia nini? Si afadhali kulala kusubiri asubuhi njema kuliko uongo, lakini pia ni wa muda mfupi, maana saa ya mauti bado inakuja tu, mauti yapo tu. Anasema hivi, wengi wakimkana Bwana aliyewanunua wakijiletea uharibifu usiokawia. Yaani mtu mwingine anaambiwa, unajua hii hali ulionayo, haya maji uzungushe huko nje, zungusha, zungusha huko nje. Mwingine anaambiwa hapana, unanyunyiza hata hapo kwenye kitanda unapolala, nyunyiza, nyunyiza. Yaani ushirikina usio wa kawaida. Yaani hapo hauna tofauti na mshirikina, manabii wa uongo, kwa sababu kanuni za Biblia ziko wazi na zimenyooka. Waende kwa sheria na ushuhuda. Kama hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Yaani yeyote unayemfuata kutaka msaada wa maombi anasema zijaribuni roho, msiamini kila roho. Zijaribuni roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wamekuwepo duniani nyakati hizi. Na ngoja nikwambie rafiki, kuna manabii wengine wa uongo tuko nao ndani ya kanisa. Yaani unawezaje kumsaidia Mungu? Muache, ziache nguvu zake zitende kazi. Haleluya. Alituhakikishia, alituahidi. Lakini pia ngoja nikwambie, roho ya nabii nasemaje kuhusu kuombea wagonjwa. Lazima uwatie moyo kutengeneza mambo yao. Haleluya. Na wengine Mungu ataruhusu watengeneze mambo yao wakati unaomba, ili waandaliwe kwa umilele, walale mauti. Sasa kuna mtu mwingine anaombea tu anasema pona kwa jina la Yesu, wewe ni upone tu.
Yaani na wewe mgonjwa, cha kwanza unapojisikia kuumwa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Haleluya. Tengeneza Ukristo wako, maana mauti na yaani kulala usingizi wa mauti kumngoja Kristo ina thamani kuliko maisha bila wokovu. Nyakati fulani huenda Mungu aliruhusu, kama yale mtumishi wa Mungu Pastor Temba aliyozungumza hapa. Wakati fulani Mungu ameruhusu, amesema yani huyu ili nimuokoe lazima nimshughulikie kama Sedekia. Yaani huyu Mungu ili nimshughulikie, huyu mtu lazima kwa namna ninapopaswa kumshughulikia, lazima nimpige jeraha fulani iwe sababu yake ya kuishi. Huku na kaugonjwa kana kufinya, ni ili maisha yaendelee, ni ili Ukristo wako ujengwe. Haleluya! Ukisoma neno la Mungu nasema shida na matatizo ni watendakazi pamoja na Mungu. Unakimbia nini? Yaani Mungu anatumia matatizo kama watumishi wake. Anakuangalia kakiburi kauzima kananyanyuka, na akikuangalia wewe ni mtumishi wake kabisa, mtumishi mwaminifu, lakini kakiburi kamechomoka chwo. Anasema hiki kiburi lazima kife, na hakiwezi kufa hivi hivi, lazima nikufinyange mahali ili utafute uso wa Bwana kwa bidii. Haleluya! Unahangaika nini? Leo amepeleka nguo, kesho anapoleta udongo wa shamba lako jirani. Na tena sasa waombeaji wa siku hizi wamekuwa na ramli chonganishi kiongozi, yaani anajidai ni mwombaji, anasema Roho amemfunulia kwamba wa shamba la jirani anamroga. Jamani, na ngoja nikwambie, wewe ogopa tu kurogwa, utarogwa. Yaani lile Biblia inasema lile ni chalo ndilo lijalo, yaani lile nalo lihofu ndilo nalofanya nini? Nimeshangaa kwamba Waadventista wengi ni waoga wa kurogwa sana. Yaani ukiona una hiyo roho, wewe ni mshirikina. Una hofu nini? Una Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Haleluya. Malaika wa Bwana anafanya makazi katikati ya maisha ya watu. Yaani una hofu juu ya lipo. Siku moja nilipata changamoto moja. Wakati huo ilikuwa ni ndoa yangu ilikuwa changa changa tu hivi. Usiku wa manane, leo nimeamka asubuhi, tumeshafanya ibada kila kitu. Wakati naandaa kukiweka kitanda sawa na nini, nanyanyua mto hivi, nakutana na dimbwi la damu. Yaani juu ya mto pako safi kama hivi, lakini chini ya mto nilikolala dimbwi la damu. Nikajaribu kukagua hii damu inatoka wapi. Nikiangalia hamna panya aliyekufa, kuna nini, lakini kuna damu. Ni nyakati za makambi kama hivi. Alafu nikasema moyoni, nina muda wa kupoteza mimi kuhangaika hii damu inatoka wapi? Hii shuka kwanza siitupi, lakini sina mpango wa kuhangaika kwamba kama Kristo aliona hii damu imewekwa hapa, alikuwepo, anajua. Nikachukua shuka nikafua, nikajiandaa makambi. Yaani siku chache aliyeshughulika na hilo jambo na ambayo yuko Mawenzi ana hali mbaya, dakika za kuhesabu. Siwache Mungu akutetee rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Mungu nafasi. Haleluya. Unahangaika nini dakika hizi za mwisho? Haya, shwa, umeenda kwenda kuchukua chumvi, pikipiki imekupitia, mauti amekukuta na chumvi mkononi. Oh. Yesu, umeendea chumvi jamani ya kwa baba, au sasa ndio umeendea chumvi, uko na chumvi yako, ugonjwa umekuzidi, umauti umekujia, kimekulamba. Sijui unanielewa Kristo wenzangu, jinsi uhai wetu unapofichwa pamoja na Mungu ulivyo wa thamani. Ngoja nikwambie, yaani ukiwa hai hivi wewe ni wa thamani mno, ng'ang'ania wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Achana na manabii wa uongo, wapo na wataendelea kuwepo, waache wahangaike. Watu wanachukua uchawi hapo Nigeria, wanakuja wanaendelea na mambo yao. Kisa kinaripotiwa hivi, alikuwepo mtumishi wa Mungu mmoja, amesoma kabisa theology ya Kiadventista, lakini baadaye akagundua kwamba bwana, mbona mimi, yani anatamani kwamba angekuwa na waumini. Mwisho akaona hapana, kanisa huko hakujachangamka, akaanzisha kanisa.
Alipoanzisha kanisa akauliza wenzake hao hao ambao ndio wanajua wenyewe wanachofanya, wakamwambia bwana Nigeria bwana. Akaenda. Akirudi na mke wake, anamwambia tu mke wake, sisi kazi yetu ni kudeki kanisa, kumwaga tu haya maji na kuendelea na nyimbo, kamziki tu hapo. Kanisa lilikuwa linafurika. Yaani anahesabu milioni 20 kwa siku, milioni 30 kwa siku, siku ya ibada. Hizo ni bado zile Jumatano, hizo ni bado vile viti vya kukalia, maana kuna viti vya 50,000, vya elfu ngapi, elfu ngapi, na yeye ana vile viti. Kwa hiyo nikwambie rafiki, lakini siku moja Roho wa Mungu akamtembelea, akamwambia unakula watu wangu kama mkate. Hilo neno likamsumbua, akaamua kuirejea imani. Vile vitu alipokusanya tu akachoma. Akasema ngoja nijaribu kwamba ninaweza tu kuimba na sina yale masharti, watu watakuja. Watu siku ya kwanza walipungua robo tatu ya watu. Siku iliyofuata alijikuta ni yeye na mke wake na muumini mmoja. Jumapili inayofuata hana mshiriki hata huyu. Zijaribuni roho. Haleluya. Zijaribuni nini? Tena muwe makini, maana ni nyakati za mwisho za kufungwa historia ya dunia. Na Ibilisi akitumia una mafuta, mafuta yameelekezwa mara moja tu kwenye kitabu cha Yakobo, tena kwa masharti. Wachungaji wanajua. Mtu anampakwa mafuta katika dakika zake za mwisho za maisha kwa mambo mawili, aidha uzima au mauti. Haya mafuta mengine unayotoa kwa kina baba baba, kwa kina nabii na mtume, ni ya nini hayo? Mbona sisi huduma zetu hazihusiani na hayo? Jamani, tuko pamoja? Kuna mmoja amepoteza mtoto wake siku za karibuni. Anasema nilipochukua tu yale mafuta ya kule kwa mtumishi, nikimpaka anapata nafuu. Wakati amemwambia mtoto ana shida ya leukemia, yeye anakazana na nini? Poteza kijana wa miaka 12. Lakini wazo ni hili, mtoto wa miaka 12, 13 anauelewa. Huoni kwamba amempoteza, badala angemwelekeza kwa Kristo, amemwelekeza kwenye mafuta na anaendelea kumtamkia kwamba umerogwa. Mwisho wa siku anakufa bila nini? Bila matumaini. Nikwambie, hakuna jipya chini ya jua. Yaani kama ni kifo kilikuwepo tangu wazazi wote walipoasi na kipo, babu na babu na babu hawapo, magonjwa yalikuwepo na yapo, yataendelea kuwepo, maana ni dalili ya mwisho, ni miongoni mwa dalili za mwisho wa dunia. Vitaendelea kuwepo na kuwepo. Ninakutia moyo, chagua kuwa Mkristo wa kweli. Jihadhari na manabii wa uongo. Jihadhari, jihadhari, jihadhari. Acha kulisha matakataka familia yako, unahamishia mapepo nyumbani. Mwisho unaishia kusema watoto hawasikii. Mwisho unasema watoto ni wajeuri, kumbe kuna chumvi ya kwa Mwamposa. Acha, acha hicho kitu kabisa. Sisi hatuhusiani naye. Tunasema sisi kwa taratibu zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato, huduma zetu zote za kichungaji, huduma zote za huduma za maombezi zinapatikana ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na hakuna ambacho Mungu wa mbinguni ametunyima. Acha na biashara kusema hawana roho. Unajua, unamjua roho wewe? Kama unamfahamu roho wa Mungu, hutakimbilia huko. Jamani, Bwana asifiwe. Jioni ya leo nakutia moyo. Ni wangapi pamoja nami wanasema Bwana tupatie msimamo na macho ya kuona, ya kutambua manabii wa kweli na manabii wa uongo katika dakika hizi za mwisho. Kama unatamani Mungu akupatie macho ya kuona manabii wa kweli, simama, na kutambua manabii wa uongo na kuwakimbia, simama. Mungu akubariki sana unapofanya uamuzi. Nakutia moyo. Manabii wengi wa uongo wataendelea kuwepo duniani katika dakika hizi za mwisho, lakini Kristo anakutegemea. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 2 sura ya 10 anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupatia taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongoja uaminifu wako kwa kiwango cha juu sana. Anakutegemea kuwa na msimamo katika dakika hizi za mwisho. Acha kujiuza Babiloni.
Acha kujiuza kwenye miungu ya kigeni. Shetani hajawahi kumhurumia mtu hata siku moja. Ni laghai, ni tapeli, ni muongo, ni baba wa huo, na ataendelea mpaka mwisho wa wakati. Usikubali kufungamana naye kwa hali yoyote. Mshikilie Kristo, hata kama umauti unakutishia, tulia miguuni pake, maana anajua mawazo yanayokuwazia ni mema kukupatia tumaini katika siku zako za mwisho. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Pastor Kashanga, tusogeze mikononi mwa Mungu. Inawezekana katika kutuchunga kuna mahali tulikengeuka, hata tulitazama tukasema mchungaji wetu hana roho, ngoja niende huko na huko. Tulitangatanga, lakini tunatamani kutulia miguuni pake. Tunatamani jicho la kuona manabii wa kweli na manabii wa uongo, ili tujue kupambanua kati ya mbichi na mbivu. Tuweke mikononi mwa Mungu, uweke mkutano huu mikononi mwa Mungu. Lakini pia hata kama kuna ambaye alikengeuka kaenda, mtakie rehema za Bwana jioni ya leo, ili badiliko la kweli litokee na Mungu amsamehe na amuondolee yale mapepo kule nyumbani. Maana hakuna aliyekunywa hayo maji ya baraka, hakuna aliyekula hizo chumvi ambaye hakabiliwi na nguvu za giza. Mungu atusaidie sana. Karibu mtumishi wa Mungu, tuweke mikononi mwa Mungu.
Baba yetu mwema mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana katika jioni ya leo. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa upendo wako ulio mkuu ambao umetuletea katika makambi haya.
Amen.
Baba, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa ujumbe wa pekee wa dalili za kurudi kwako mara ya pili. Hata hii ambayo imesemwa katika siku ya leo ni dalili kubwa mno. Baba, tunaomba tusaidie, maana wakati mwingine tumekengeuka.
Amen.
Tumetamani kupata vitu huko nje, tumetamani kuombewa na watu hata ambao hata hawakujui. Baba, tunaomba utusamehe.
Amen.
Tumetamani kupakwa mafuta, tumeingia kwenye ushirikina. Baba, tunaomba utusamehe.
Amen.
Tusaidie kila mmoja wetu hapa, tukurudie maadamu uko karibu na sisi.
Amen.
Baba, tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyoko hapa. Kama kuna mahali fulani ambapo tulienda kinyume, tunaomba utusamehe.
Amen.
Wakati mwingine tumeshika maji na tumeyaweka, lakini sio hivyo tu, vitu fulani fulani tumepewa na tunaviamini. Baba, tunaomba utusamehe, na hivyo vitu tuvichome moto, maana havifai kabisa.
Amen.
Kinachofaa ni kukuamini wewe na kusimama na wewe peke yako, maana wewe ndiye utakayetuokoa.
Amen.
Baba, tunaomba tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi. Mbariki baba yule, mbariki mama yule, mbariki kijana yule wa kike na wa kiume.
Amen.
Tusaidie tufanye matengenezo.
Amen.
Matengenezo ya kuokolewa yanahitajika sana, hasa katika kipindi hiki.
Amen.
Baba, tunashukuru kwa jumbe hizi ambazo zimetolewa hapa. Tunaomba jumbe hizi zisiingie katika sikio moja na kutoka, lakini zitusaidie kujiandaa kukupokea unaporudi mara ya pili.
Amen.
Jioni ya leo tunapohitimisha, Baba, tunaomba kuwa pamoja nasi, tusaidie, tulinde, tutunze, na kesho tena turudishe hapa ili tusikie sauti yako. Tunaomba kwa ajili ya watumishi wako, wabariki mtumishi wako Madam Time, bariki, msaidie ili anapompatie neno tena la uzima ambalo atalitoa kesho, na msaidie ili liwe ni neno ambalo litatuokoa.
Amen. Amen.
Baba, tunaomba tukiamini kwamba atakuwa pamoja nasi, tulinde, tutunze, asubuhi turudishe tukilitukuza na kulishukuru jina lako. Tunaomba katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Amen.